Ya, karibu. Na leo tuna jambo nyeti ambalo tunaenda kushare kidogo, na hili huwa linawaumiza wanaume wengi sana wanapoingia kwenye mahusiano. Wamekuwa wakijikuta wakiteseka sana, wakihangaishwa sana, wakiumizwa vichwa na wanawake. Inawezekana umempenda ni mwanamke, umeingia kwenye mahusiano, inawezekana mpo kwenye hatua za uchumba na kujuana juana vizuri. Sasa mnapoanzisha yale mahusiano, unashangaa sasa mwanamke yule anaanza kutengeneza mazingira ya kukuendesha, mazingira ya kutengeneza hali fulani ya kusema oh, nitakuacha, tuachane, bora bora tuachane, kila muda tuachane, tuachane, tuachane. Sasa tuachane limeshakuwa ni too much, ambalo limekuacha na mawazo ya sintofahamu, unakosa raha kwenye biashara. Inawezekana umefungua biashara, unafanya, unaiendesha, lakini bado haisongi mbele kwa sababu mwanamke amekuwa ni mgogoro, mchumba wako amekuwa ni mgogoro na amezidi kukusumbua. Sasa hii ni story ambayo nilishawahi kukutana nayo. Kuna siku moja, kuna rafiki yangu, yeye alimpata mwanamke. Sasa baada ya kumpata mwanamke wakaingia kwenye mahusiano, wakaenda wakaenda. Sasa baada ya miezi kama miwili hivi ya mahusiano, mwanamke ghafla yule akageuka. Aligeuka kwa sababu mwanaume yule alianza kuonesha ile interest sana, kuonesha kwamba akimkosa yeye maisha yake hayatokuwa ya thamani, akimkosa basi atakosa kila kitu. Sasa wakaendelea. Baada ya hapo, ndani kama ya mwezi wa unaelekea ule wa tatu, unashangaa mwanamke anakuwa analazimisha kupata vitu vingi kutoka kwa mwanaume. Na ukiangalia mwanaume ndo alikuwa ameanzisha biashara, biashara changa, hana fedha ya kutosha. Basi alikuwa akihitaji kitu, nataka hichi kitu, nataka hichi kitu, usipoweza kumtimizia, unashangaa anakwambia basi tuachane, basi tuachane, basi tuachane. Sasa kitu ambacho niliweza kumshauri mwanaume yule ili afanye, ili sasa atengeneze mazingira ya kuheshimika na kurudisha ile heshima yake kama mwanaume, mimi nikamwambia aje, wewe usihangaike. Mwanamke yule akija kwako tena anakulazimisha, na nikikwambia jambo kama huna uwezo wao wa kumtimizia na akang'ang'aniza, basi tu bora tuachane kwa sababu hunipi hichi. Mimi nikamwambiaje, akikwambia basi tuachane, mwambie okay, sawa. Ukishamaliza, ukishamwambia okay, wewe endelea na issue zako, endelea na maisha yako tu kama kawaida, hata usihangaike naye. Sasa unashangaa ataanza kutengeneza mazingira na maneno fulani. Oh, kwa hiyo sasa hivi umeanza kunidharau, sasa hivi wewe akikwambia hivyo, akituma message usimjibu, akipiga simu usijibu, akifanya jambo lolote lile la kutaka kukulazimisha au kukuendesha, wewe take it easy na usimfuatilie kabisa. Yani onesha ile less of interest, huna interest naye. Sasa ukishaendelea hayo na maisha, baadaye sasa akaja akakufesi. Mkiwa mnaonana wewe kuwa normal. Yani usionyeshe ile jazba mara kumchukia, yani ona kama uko busy na mambo yako, uko busy na maisha yako. Sasa huu taratibu alikuja akautumia na kwambia ndani tu ya wiki moja aliweza kubadilisha hali ya upepo. Mwanamke yule alianza sasa yeye mwenyewe kuanza kubaha, akasemaje, ina maana mwanaume huyu amestuka, hanijali tena, hanipendi tena. Kwa sababu huwa wanawake wanakasumba hivi kwamba akishaonesha ile interest kubwa, I mean ukishaonesha wewe mwanaume interest kubwa, sasa anatafuta namna ya kuendesha, namna ya kukuagiza, namna ya kuamrisha umtimizie kile kitu anachokihitaji. Kwa mwanaume, iga huu taratibu. Tengeneza ujanja ujanja wa kutokubali kuendeshwa kwa sababu aidha umempenda mwanamke sana au kwa sababu usionyeshe ile hali ya kutaka, yani kuona kwamba yeye ndo ameteka maisha yako. Ukiwa hivyo utaendeshwa sana na wanaume, I mean na wanawake. Kwa hiyo jifunze hivyo, dili na wanawake kwa kutoonyesha kwamba umezimika sana, na hii itasaidia kukufanya uwe ni mwanaume na heshima irudi kwenye mahusiano yako. Asante sana.